Ni demonstration. Ujya mu mama yari yaje kumutora,
Ule mama aliyekuwa anakuja kumchukua Akaongeza kusema tena nimpeleke, alifanya hivi,
arasubira kuvuga kandi ngo ndamutware. Naciye ndabagutya, kuko ikimumenyesheje ko nakijijwe
kwa maana kinachomjulisha kwamba nimeokoka
ni ugukora kwa Yesu kwakuyeko iyo dayimoni yabangamira muntu.
ni kutumika kwa Yesu kulitoa ndani hiyo pepo ilikuwa inasumbua huyo mtu.
Acavuga ngo batubwiye ngo musohoke.
Wanasema mtoke.
Ujya mama acaravugishwa kandi ari umupagani.
Ule mama akatabiri na ni mpagani.
Pasiteri mwombe.
Pastere musengere.
Ni igiki cyamubwiye ko ndi pasiteri?
Ni kitu gani kilimjulikanisha kwamba mimi ni mchungaji?
Harageze yuko ubushobozi bw'Imana aribwo buguha izina mu muhamagaro wawe.
Inafika ya kuwa uwezo wa Mungu ndio kupatia jina katika wito wako.
Harageze abo mwiganye bamenye yuko amande ya Cosnis na Sinis,
Pametimia wale ambao mlisoma pamoja wajue kwamba habari za Kosnis na Snis,
bamenye neza yuko impande ya Cosnis na Sinis
wajue kwamba kinyume ya Kosnis na Snis kuna Jesus na Jesus Christ of Nazareth, ili mtakapoketi pamoja wakidemontre Kosnis nawe udemontre Kosnis, lakini ikitimia demonstration y'ubushobozi uonekanishe kwa jina.
hariho Jesus na Jesus Christ of Nazareth, kugira ngo mwicarane niba demontra Cosnis nawe udemontre Cosnis, ariko hageze demonstration ya power ubugaragaze mu izina. Haleluya. So jeunesse Imana yandungitse kuno munsi
Amen. Jeunesse ambayo Mungu alinituma iko kwa siku ya leo
n'abantu bazotuma Illuminati yomoka mu karere bicayemo in the name of Jesus.
ni watu watasababisha Illuminati inafifia katika anga wamo ndani kwa jina la Yesu.
Ndiko nditegurira igikorane nzokora muri Amerika.
Niko najiandalia mkutano ambao nitaufanya Amerika.
Nibaza ko nzovuga amajambo ane gusa mu gikorane.
Najua mnawaza kwamba nasema maneno mane tu katika mkutano.
Jesus is God.
Yesu ni ma kandi ni cha wa wundi ejo uno munsi ejo hazoza umwanya
Is the same yesterday, today and forever. Time of demonstration. Uzo afise igihe ko wese azosha.
mwenye atakuwa yuko na ilizi wote ataungua.
Is work ya God. Harageze rero ahantu wewe utahura
Panatimia sasa fasi ambapo wewe unaelewa ya kuwa Yesu ambaye uliyempokea sio nyumba kumi, sio chef de quartier na sio pia kaporali, lakini yeye ndiye generali wa generali wote.
yuko Yesu wakiriye si nyumba kumi, si chef de quartier, si caporal, ariko niwe général mu bagenerale bose. Niwamara kubimenya, uca umenya uwo mugendana uko angana.
Ukimaliza kuvijua, unajua yule ambaye unatembea naye jinsi anavyolingana.
Bizotuma uri ku kazi
Vitasababisha ukiwa kazini unaonekanisha Yesu wako.
udemontra Yesu wawe. Ndabahezagiye, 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 ndabahezagiye.
Na wabariki, na wabariki, na wabariki, ninawabariki.
Amen, amen.
Amen, amen.
Umukristo, umujene, inyifato akwiye kugira mu ikanguro niyo ngomba kwigisha.
Kijana, comportement ambaye anapaswa kuwa nayo katika nyakati za uamsho.
Ni bande bizera ko turi mu ikanguro?
Ni wanani wanaamini kuwa tuko katika uamsho?
Ni bande barindiriye ko ikanguro rigiye kuza?
Ni wanani wanasubiri kuwa uamsho unaenda kuja?
Barahari, barahari, bararindiriye.
Wapo, wapo wanasubiri, lakini sisi hatusubiri uamsho.
Ariko twebwe ntiturindiriye ikanguro, ni twebwe bakozi b'ikanguro.
Ni sisi watumishi wa uamsho.
Ni gute tworindira ibyo twahawe?
Ni gisi gani tunaweza tukasubiria venye tumepewa?
Ni gute tworindira ibyo twahawe?
Ni gisi gani tunaweza tukasubiri tulivyopewa?
Twaje kwamamaza ubushobozi.
Tulikuja kuonekanisha uwezo.
I walk in power.
Walk in a miracle,
I live the life of favor.
'cause I know who I am.
I walk in power.
I walk in power, I walk in a miracle, I live your life of favor, 'cause I know who I am.
Oh.
Oh, I know who I am.
Thank you. Baza mugenzi wawe.
Alice, uliza aliye kando yako.
You know who you are.
Urazi uwo uri.
Mubaze rero, unajua uko nani?
Muulize wewe unajua uzi ukurinde.
Mubwire erega nakubajije ikibazo.
Mwambie eti elega nilikuuliza swali.
Wabudubura. Mubwire nyishura ndarindiriye.
Nijibu nasubiria.
Nakubwiye ngo
Anakwambia
Yakubwiye ngo umwana w'Imana.
eti mwana wa Mungu.
Wewe bakubwiye ngo?
Wewe pia anakwambia aje?
Yakubwiye ngo yes, you know who you are. Na ndiko ndabaza rero, wewe yakubwiye ngo umwana w'intare.
Ye pia alikwambia eti
Ni umwana w'intare. Okay, uyu ni umwana w'intare, uyu nawe ni umwana w'isumba byose. Okay. Wewe yakubwiye ngo ni umwana wande wewe?
huyu ni mtoto wa simba, huyu ni mtoto wa anayezidi wote, mtoto wa Mungu.
Umwana w'Imana. Wewe yakubwiye ngo
Yeye anakwambiaje?
nawe ni umwana w'Imana. Okay?
Mtoto wa Mungu
Okay. Biratahuritse.
yanaeleweka.
Nimumva ko bitangaje.
Si mnasikia kwamba vinashangaza?
Bamwe n'abana b'intare,
Wamoja ni watoto wa simba, wengine ni watoto wa Mungu.
abandi n'abana b'Imana. Ngo bisigura ngo bose n'abana b'Imana.
Inamaanisha wote ni watoto wa Mungu.
Ndakavuge.
Nikaseme
Iyo impene ivyaye ivyara iki?
nyakati mbuzi inapozaa inazaa nini?
Okay. Iyo intama ivyaye ivyara iki?
Nyakati kondoo inapozaa inazaa nini?
Okay. Kubera iki wirase kuri umwana w'Imana? Ni kubera ko ikomeye.
Kwa nini unajivunia kama uko mtoto wa Mungu? Ni kwa sababu ni mwenye nguvu.
Hari hageze yuko niwamenya neza kuri umwana w'Imana, abantu batangure kwirata ko muzinanye.
Ilikuwa inafika nyakati utakapojua kwamba uko mtoto wa Mungu, watu waanze kujivunia kukujua.
Nta n'umwe Imana yamubwiye ngo nyirate, nyirate.
Hakuna hata mmoja Mungu alimwambia jinivunie, jinivunie.
Ariko kubera ko tuzi ko Imana ari mushobora byose,
Lakini kwa maana tunajua kwamba Mungu ni mweza yote, tena ni mfalme anayetawala, vile ambavyo tunamjua eko
ari umwami aganza, ibyo tumuziko nibyo bitumye twese tumwiyitirira.
na ndo vile vinasababisha sote tunasema tuko watoto wake.
Niwamara gucika neza umwana w'Imana,
Ukimaliza kuwa vizuri mtoto wa Mungu, unaanza kuoneshanisha kazi,
ugaca utangura guserura ibikorwa, abantu bose bazokwiyitirira.
watu wote watakujitilia eko.
Aka kantu ntikarapasa. Iyo umuntu afise uwiwabo
Nyakati mtu yuko na wakwao ambaye ni mwenye nguvu,
akomeye, igihe cyose bamubajije
nyakati zote wanapomuuliza anasema mimi natoka tumbo moja na fulani.
acavuga nje ndavukana na kanaka jewe. Igituma wirase kanaka
Kwa sababu gani umejivunia fulani?
ni kubera ko uzi icyo kanaka amaze.
Ni kwa sababu unajua kile ambacho fulani anaweza.
Utagize icyo umara nta n'umwe azokwirata.
Kama hauna kile ambacho unaweza, hakuna ambaye anaweza kukujivunia.
Ariko nimba uri umwana w'Imana,
Lakini kama uko mwana wa Mungu, ilikuwa imetimia kwamba unakubalisha watu kwamba
hari hageze yuko wemeza abantu yuko impene irya ivyatsi kubera ko yabonye papa wayo irya ivyatsi,
mbuzi inakula majani, maana iliona baba yake akikula majani.
kandi impene birayishobokera guhekenya ivyatsi kubera ko na papa wiwe yahekenye ivyatsi.
Tena mbuzi viliwezekana kupekenya majani, maana na baba yake ilikuwa hivyo.
Hari hageze yuko dutangura kugaragaza ibyo papa wacu ashoboye gukora,
Ilikuwa inatimia kwamba tunaanza kuonekanisha vile ambavyo baba yetu anaweza kuvitenda.
kugeza aho mu ishure nibabaza
Mpaka nyakati shuleni wanapouliza uko wa wapi,
uri wa hehe, mvukana na Kalege,
natoka tumbo moja na Kaleke,
kubera ko azi ibyo Kalege amaze.
kwa sababu wanajua kile ambacho thamani ya Kaleke.
Ingorane dufise muri ino generation,
Tatizo ambayo tunayo katika hii generation, hatukubali
ntitwemera mu bikorwa icyo twemera ko turi mu minwa yacu.
katika kazi vile ambavyo tunakubali kwa kinywa chetu.
Ndababwire ikintu cyo batwenza ngaho.
Niwaambieni kitu ambacho kinaweza kikawachekesha hapa.
Hoza umuntu amugaye,
Pakija mtu mlemavu nakwambia njoo muombee, au niulize nani anaweza kuja kumwombea.
ce ndakubwira ngwino umusengere, cange mbaze ngo ninde yoza kumusengera? Abagabo bose baca bafunga imigozi y'ibirato,
Wababa wote wanapita na funga kamba za viatu vyao.
abakobwa bacatangura gufata neza gutya.
Wanawake wanaanza kujikamata vizuri kwa hivi, sio kwa sababu wameogopa kuomba,
Si kubera ko batinye gusenga, batinye yuko ataza kumugurura.
lakini wanaogopa kuwa hata simama.
Ariko je simba mpamagaye umuntu amumugurura, mba mpamagaye uwumusengera.
Lakini mimi siku inaita mtu Ambaye atamtuma atembee, lakini nakuwa nimeita wa kumwombea.
Imana yavuze ngo muzosengera abagwayi.
Mungu alisema mtaombea wagonjwa.
Imana yari ikeneye yuko muri mwebwe mugira umutima wo kubahuka.
Mungu alikuwa anataka ndani yenu mkuwe na roho ya kupima.
Ingorane dufise jeunesse
Tatizo ambalo tunalo vijana
y'abaprofeti,
ya nabii wanafanya hivi, ndavugishijwe, mtasonga mbele.
bagira gutya: "Aprofesa, muzotera imbere." Amen.
Amen.
Ama rero ugacumbwira ngo egera uvugishwe kuri ujya muntu umwe wenyine.
Unakutana mwambie nenda utabiri kwa ule mtu peke yake.
Ega ariko Imana itavuga, ariko Imana itavuga.
Kuna nyakati Mungu asemi.
None ngaha ninde yariko aravuga?
Sasa hapa nani alikuwa anasema?
Sinzi ko muvyumva ndiko ndavuga.
Sijui kama mnaelewa ninavyosema.
Dufise génération y'abanyabwoba.
Tuko na generation ya wenye uoga.
Ninavuga ko yarongoye atararongorwa si batanicheka.
Nikisema kwamba ameolewa na hajaolewa, niweza kunweka kuja hivi.
Achaza gutya. Can I prophesy?
Nishobora kuvugisha bro bro.
Pro, pro. Basi ni ya prophesy aguma avuga pro pro.
Akutoa unabii anamaliza kusema tu pro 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 pro, uzobona nzoboniki.
Taona taona nini? Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Urakoze Mwami Yesu.
Kuna baraka ambayo inakuja kwa maisha yako.
Hariyo umugisha uriko uraza ku buzima bwawe.
Thank you, Lord Jesus.
Urakoze Mwami Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Urakoze Mwami Yesu.
Naona mtu
Ndabona umuntu
anavala tumarineti,
yambaye uturori,
huyo umkatae.
uyo umwanke.
Naona nyuma ya huyo mtu
Ndabona inyuma y'uwo muntu
mwingine mtu
uwundi muntu
serious in the matter.
ari sérieux cyane mu bikorwa.
Thank you, Lord Jesus.
Urakoze Mwami Yesu.
In 3 months, mu miezi 3,
Nyuma y'amezi, mu mezi 3
you'll testify.
uzoshinga intahe.
So, sinari menyereye kurekura.